Jose, habari yako?
Kabisa.
Naitwa Anitah Reay na kupigia simu toka Radio Jambo. Kuna message ulikuwa umenitumia ikanichekesha.
Oye, saa ile.
Shida ilikuwa wapi Jose? Ati uliacha bibi kwa nini?
Sasa mimi niliacha na bibi yangu kwa miaka 12. Sasa kulifika wakati nikaanza kusikia story kwamba ameshikanisha na mtu mwingine. Hata hiyo mtoto tuko naye last born iko kuanga fununu kwamba ni ya hiyo jamaa. Hello?
Nakupata, nakusikiza baba.
Sasa mimi nikajaribu kupeleleza, nikapeleleza, nikapeleleza, lakini sasa nilikuwa na mshuku. Sasa juzi wakati tulikuwa kwa game kwa nyumba, mimi nikasikia akiita akisema hapo wekesa, hapo wekesa. Sasa mimi nikajua sasa si ni huyo sasa, huyo jamaa mwenyewe ni mwenye mimi nilikuwa naambiwa ni huyo. Sasa hiyo imenimaliza moyo mpaka nikaona hapana, hii wanawake ni mashetani, afadhali nijitoe tu nikae.
Alisema jina Wekesa mkiwa kwa game.
Si ndio? Sasa sasa na huyo jamaa ndiye nasikianga ndiye alipata mtoto na wanasema ni mtoto mdogo huyu inakuanga sio wangu. Nasikianga hivyo. Lakini unajua you cannot confront how mwamini yuko namna gani. Lakini unajua neno huwa inaenda round, inaenda round kwamba it's like this, like this. Sasa huyo huyo ndio nilisikia akiita hiyo jina tena tukiwa game. Sasa nikaona hii sasa ni exhibit.
Na ulimuuliza mbona anaitana Wekesa?
Si ndio? Sasa wakati mimi nilimwona, unajua sasa ilinimaliza hamu tukakosana hapo, lakini sasa nikaona tu sasa hii imekuwa exhibit. Sasa hakuna haja sababu tuko na watoto wakubwa, sasa watoto wasione tukikombana nini nini, lakini mimi nikaona nijitoe tu pole pole.
Kwa hivyo utamwacha?
Sasa nitafanyaje madam kama mtu umekaa na hiyo muda yote alafu it happens like that? Sasa what should you do next?
Sio, usimuulize, usimuulize.
Nikijitoa tu kuliko sasa ukikaa hapo watu wanaweza kashirika uwe mtu ama ufanye jambo lingine mbaya.
Usiwe mtu Wekesa.
Unajua it is very painful, very painful mtu. Unajua sasa mtu kukuita jina yenye ya mtu mwenye huo na shuku na unaisikianga kwamba huyu mtoto sio wako, ni wa huyo mtu fulani, tena anaita hiyo jina. Sasa ukikaa hapo utafanyaje? Utamaliza mtu ya wenyewe.
Haya, pole sana John.
Ha?
Pole sana.
Jose, Jose.
Jose, oh, si pole sana Jose.
Haya, sasa mtanishauri tu nione vile nitafanya, lakini hiyo kitu mimi sioni nikikaa kwa hiyo nyumba tena.
Pole sana Jose.
Haki, asante.
Anita.
Yes.
Habari ya leo?
Niko salama kabisa Sultan.
Hata Anita niko sawa. Sasa kwanza unajua hii ni kitu inafanyika.
Inafanyika aje? Unasahau aje?
Inafanyika unajua nani Anita? Wakati kwa mfano wewe ni boy na umeenda demu mwingine kwa nyumba. Unajua huwa unasahau hata unawapata unamita ile jina ya yule demu unampenda kabisa, yule bishta yako kabisa ndio utamita hata kama ni nani, hata kama ni Maureen, utamwambia, utashtuka tu umesema Maureen na jina yake hata si Maureen, maybe yeye ni Lydia.
Uko serious unafanya hizi vitu?
Hizo vitu zinafanyika Anita, ni kwa sababu ni nini? Inakwanga ile mapenzi yule mwingine anakwanga naye huwa anakupea. Sasa wewe jina yake yote tu inakwanga tu kwa akili yako.
Una confuse aje ukikula ugali unaita mchele? It is, you can tell the difference, right? Eliza ukiwa Roysambu. Yes ma'am.
Mimi Eliza.
Yes Eliza, niambie mami.
Anitah Reay.
Yes ma'am.
Mimi nishaitana.
Umeolewa mami?
Nimeolewa.
Ndoa miaka ngapi?
Miaka
Miaka ngapi ma'am?
3.
Miaka 3. Uliitana lini?
Ni juzi tu juzi.
Mlikuwa mnasoma katiba. Ukamuita nani?
Yeye anaitwa Eliud.
Anaitwa Eliud. Ukamuita nani?
Nilimuita jamaa mwingine anaitwa Dan.
Mbona ulimuita Dan?
Nikichanganyikiwa sasa nitakwambia aje.
Unachanganyika, kwani unalala na Dan? Ngoja, umeolewa na unalala na Dan na Eliud. Mam, hata tusicheke history si funny. Mbona unalala na Dan?
Hata sijui nitasema nini.
Uko na miaka ngapi mam?
Mimi? 25.
25. Kwa hivyo uliolewa ukiwa na miaka 22. Mbona unalala na Dan?
Ai.
Mzee ameshindwa na kazi.
Hajashindwa.
Na mbona unalala na Dan? Ama Dan ako na pesa?
Ana Mapenzi.
Hana pesa? Anakupea mapenzi?
Mbona usiambie mzee akupea mapenzi? 3 years in marriage na umeita mzee dad.